Sasa ilifika mahali hata familia yangu pia, kwa mfano mama yangu, watu wanaenda pale, mbona tumesikia kama Agatha anaimba, anaambia mama anakataa, anarudi kule kule kwenye kula unga, anasema watanipigia juju mwanangu.
Na wanapiga nyimbo zake kwenye redio. Kwa hiyo anasema sio yeye, sio yeye.
Sio yeye mwanangu haimbi.
Anaogopa wasije wakafanya tena yao.
Wakafanya yao. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimefika hapa ni kwa neema. Safari yangu haijawa rahisi.
Msikilizaji, najua kuna vitu vingi sana umejifunza. Madam Agatha anapitia yote hayo, bado anaendelea kumtumainia Mungu. Of course, kwenye simulizi ambazo tunajifunza hapa kwenye Angaza Time, bila shaka tunaendelea kufahamu mengi mazuri ambayo tunajifunza pia. Madam Agatha amepitia yote hayo. Sijasikia mahali anasema labda alienda kwa waganga, ama ulishawahi?
Yes, kwa waganga nilishaenda, na unajua kwenye vitu vyote unavyopita kwa wakati fulani unatokea vituko vingine baadaye unacheka baadaye. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa napelekwa kwa mganga jioni.
Unapelekwa hapo huko Hoi bin Tabani, wanakupeleka.
Wakati huo nilikuwa ndo na yale madude amenaniliwi, network ya zisachi sawa sawa.
Yamechanganya sasa. Dishi kama linayumba. Kapunga sese ili mbona
Nakumbuka nilikuwa na mama yangu tunaenda kwenye saa mbili mbili hivi, unajua kuna zile ngoma za waganga zile usiku. Tunaenda kufika njiani bwana, tukavamiwa na vibaka
Hapo mnaenda kwa mganga.
kwa mganga, tukapigwa chini ya ulinzi, tukapigwa tochi usoni. Hapo leo tupiga tochi ndugu zake mama. Kwa kama jamani sisi tunaenda tu nanili kwa mganga wala hata hatuna nanili. So waliposikia sauti wanajua
Mbona ndugu?
ndugu huyu, wakatuacha.
Aise.
Kwa hiyo mimi nilisoma sana kwa Mungu.
Ulisimama sana upande wa Mungu licha ya kwamba huko ulipita
Nilipita, na wakati nilipita kwa sababu pia nilikuwa niko chini ya familia wakati
familia kutokana na hali uliyokuwa nayo pia.
nilikuwa bado niko chini ya wazazi.
Hili dishi kabisa linataka kuyumba hapa, hapo tunamwambia huyu hivi hataki, twende huko wewe.
Walivyoona huku inashindikana, walishanipeleka pia kanisani, sisi Roma wakanipeleka kanisani nikaombewa pale. Hivyo kwa kweli walijitahidi kupambana vile ambavyo Mungu aliwapa uwezo. Kiukweli mimi bila wazazi wangu kusimama nisingekuwepo. Na mimi zote nasemaga kama laiti wazazi wangu, na kama walikuwa wachawi basi walikuwa wamekula kiapo hawezi kuloga watoto wao. Lakini kama wazazi wangu na imani wangekuwa wachawi nisingepona. Nisingepona. Nilikuwa naona zile juhudi. Mpaka leo babangu ana mwaka wa 11 kaburini. Kila nikimkumbuka baba naona zile juhudi ambazo alipambana kwa ajili yangu ili nipone.
Ili upone.
Na yako maisha fulani tunaishi sasa hivi nilitamani babangu angekuwepo. Hata hii kazi ya huduma ambayo Mungu amenipa nilitamani babangu angekuwepo. Ukiangalia video ya ule wimbo wa Kimatengo mle ndani, nilimwambia yule director weka na picha ya babangu basi angalau hata picha ipo.
Hata picha.
Kwa hiyo yani acheni tu huyu Mungu aitwe Mungu.
Basi msikilizaji, haya tunajifunza. Wewe wakati unaendelea kuandika maoni yako pia kupitia namba ya hapa studio, lakini pia kupitia YouTube andika Fidia Tinga utapata simulizi hii na utaandika maoni yako. Ukiandika maoni yako yatasomwa pia hapa ndani. Kama ulikosa mwendelezo wa simulizi hii tangu tumeanza, unaweza ukaingia YouTube andika Fidia Tinga. Hakikisha una subscribe na kisha unafuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia tukiwa tuko mwishoni mwishoni. Umeanza huduma ya uimbaji, imepokelewa vizuri licha ya kwamba kule nyumbani sasa wao wanaipokea kwa maana ya kwamba wana support kupata zile CD, lakini hawaamini kwamba ni Madam Agatha. Pia nafahamu kwamba ulianzisha brand ya bidhaa mbalimbali, viungo vya chakula. Sijui ile iliishia wapi na ilikuwa ni brand gani ama product gani ulikuwa unazalisha. Mimi nafahamu, lakini natamani msikilizaji pia afahamu.
Nilikuwa nazalisha products, viungo vya chakula ambavyo viko kwenye muundo wa paste rojo. Nilikuwa nazalisha kitunguu swaumu kwa muundo wa rojo, lakini tangawizi, lakini pia nilikuwa nazalisha kitunguu swaumu nachanganya na tangawizi. Vyote viko kwenye muundo wa rojo ambavyo vilikuwa viko kwa brand ya Madam Agatha Products, zikawa zimeshaanza kuingia sokoni. Lakini sasa shida ilikuja wakati ule sasa manyoka yale mgongoni ndio yamechachamaa, ikajikuta na mtaji nao umeisha.
Na kwa ile nani niliacha kwanza. Kwa hiyo bado naendelea kujipanga, angalau sasa kutafuta mtaji na nini niweze kurudi kwa spidi nyingine, lakini pia kwa staili nyingine. Isirudi kama ile Madam Agatha ya mwanzo. Sasa natamani kuona pia kuna kuwa na lebo, ndani ya lebo zile kuna nafikiri lebo zile za mwanzo zilikuwa hazina mambo ya TBS, hazina naitwa nini zile vile vimistari mistari hivyo. Kwa hiyo natamani nirudi kivingine, lakini nilisimama baada ya yale majoka sasa hapo mgongoni kunizidi nguvu.
Na hali pia ya kiafya kuwa imedhoofika.
Huwezi kufanya ile kazi kwa sababu wakati fulani unakuta hata kuja tu mjini kununua vitu haiwezekani.
Na tuna mpango gani sasa? Tunajipa muda gani wa kurudisha Madam Agatha Products?
Iko namalizia tu kufanya shooting, nafikiri kuanzia mwezi wa 6 Madam Agatha Products itarudi sokoni.
Shooting tunatarajia kumaliza lini?
Nilikuwa nimalize wiki iliyopita, lakini kulitokea tu changamoto, yule director alisafiri. Nafikiri wiki ijayo tutakuwa tumemaliza.
Kwa hiyo maana yake tutakamilisha albamu yako ya kwanza ya nyimbo za Injili. Baada ya hapo tutarudi kwenye products.
Kwenye product.
Na unatarajia kurudi na products gani sasa, ikiwa mara ya kwanza ulikuwa unafanya viungo vya chakula ambavyo umevieleza, tutarudi na viungo vile vile ama kuna product ambayo tutaiongeza?
Tutarudi na viungo vile vile, lakini tutarudi na peanut butter, tutarudi na viungo vya chai.
Okay. Kwa hiyo
Mambo mengi, mambo mazuri.
mambo mazuri ya Milo Milo.
Biskuti pia, viko vitu vingi.
Okay, sawa msikilizaji bana, huyo ndiye Madam Agatha ambaye ametupitisha kwenye maisha yake, lakini pia of course ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, anashuti. Tukimsupport kwenye upande wa nyimbo za Injili, albamu yake itakapokuwa tayari tutaweza kusikia na kufahamu, lakini pia kwenye products zake zitakapokuwa tayari tutaweza kufahamu pia. Kuna kipindi pia uliniambia kwamba unatamani hata kuanzisha ikiwezekana darasa la kuwafundisha watu wanaotamani kujifunza kutengeneza hivyo viungo kwa namna ambavyo unatengeneza. Hili pia limekaaje? Natamani msikilizaji wangu ananisikiliza sasa hivi aweze kulifahamu pia, inawezekana ni fursa kwake.
Yes, ili bado lipo. Yaani changamoto kubwa ilikuwa ni ile ambayo ilisimamisha kila kitu, afya. Changamoto kubwa ilikuwa ni afya kwa sababu mipango yote ilikuwa iko vizuri.